Utaconvinceaje raya?
Mm.
Nakwambia sasa utunyima nyuma na mbele huwezi tumia ni nini? Ni nini sasa unataka kuwa na roho mbaya?
Yeah.
Arifu yangu yenye kashamtokea lakini yake ilikuwa ni ya jina.
Mm. Yeah.
Arifu yangu wa mtaa.
Mm.
Manzi alilia Chris jo. Raya hii tu hivyo.
Eh.
Kali shrink immediately.
Kali decrease.
Eh, eh. Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. So kabla tuendelee, wacha tukuremind kuwa GoTV Kenya ni boma ya local na specifically Maisha Magic Plus channel uzaipata kwa GoTV channel 3, na hapa kuna shows kibao sana, kama kuna Bwana Chairman waga inatokea Sundays at 8 p.m. Alafu kuna Sumbua Circle ile ilianza on Friday na itakuwa iki air every Friday at 7:30 p.m. Alafu pia kuna a new show inakuja kali tu kabisa inaitwa Sarabi. Sarabi itakuwa ikikuja Monday to Wednesday at 7:30 p.m. So tunakuambia jo, baki umepanda tukupandishe. Vile kwa tunakuambia jo, like ukichukua this level of GoTV unabaki umepelekwa the next level. Like ukiupgrade unakuwa upgraded to the next step, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Alafu unabaki umecheki like some nice Kenyan stuff jo, 'cause siku hizi jo hatuwezi teta.
Some sweet deal. Mm, yeah.
Kitambo jo tunasema oh, zi kuna vile Kenya jo content si kali.
Yeah, local content, yeah, local content you guy.
Yeah.
Mm.
Siku hizi local content ya Kenya you guy imeweza, you guy naona movie zingine mbaya mbaya.
Yeah.
Alafu siku hizi nikiwatch ka Kenyan series at least naona kissing.
Yes.
Unajua nilikuwa nataka kuwa actor you guy, nilikuwa naangukia vitu kama hizo you guy.
Mm, mm.
Na bonga na director, you know I'm a lover boy.
Mm.
It's not a romantic movie, please don't call me. You guy nimenotice siku hizi wa Kenya
Eh, eh.
Mm.
Mm.
ni lamate, sijui kama ni kuactor ama ni kama Hollywood.
Yeah, watu wanakula na mate.
Yeah.
Hiyo nimecheki.
Yeah, as in na si na wanaingia nini?
Ni lamate linaendelea.
Wanaingia into that character, eh?
Yeah, yeah.
Yeah.
Unapata demo amekukunja ile mbaya mzee na ni movie.
Mm.
Mm. Yeah, jo.
Yeah, so vile tumesema jo, panda tukupandishe.
Yeah.
So tuseme uko na GoTV Max, alafu upgrade to GoTV Super, utapata GoTV Super Plus. Tuseme uko chini kabisa uko na GoTV Value, alafu ubaki ume upgrade to GoTV Plus, unapata GoTV Max, si ndio?
Yeah.
Alafu usisahau kuwa GoTV ni boma ya local. Iko Nini.
Iko Nini.
Ekanene.
Alafu ye tunataka kuanza na story fulani ile. This is such a sad story and hii story ni sad cause hakunaga kitu waga mbaya kama unaitisha deni yako alafu haulipwi deni, si ndio?
Yeah.
So kumekuwa na raya fulani za zisizo za kawaida hapa nje zile unapata like kuna raya iko inafaa kusupply watu na magari haikusupply, alafu hakuna mtu alifeel the pain of watu wa kusupplyiwa na magari. But sasa hii story ni even sad than that. Ni sad than wale watu walipoteza pesa yao ya magari. Wacha tuishie mpaka masaid za huku ni wapi jo? Huku ni masaid za Kirinyaga, si ndio?
Ni Kutus. Eh.
Yeah, wacha tucheki ile kitu ile happen.
Place inaitwa Kutus you Mm.
Oh, ni kutu.
Alikuwa ameendea pesa zake, si ati alikuwa anazidai, alikuwa ameendea kwa kuwa alikuwa amefanyia kazi. Na hapo ndo Muthini best yangu, alikuwa ameziendea kwa Isaac. Isaac kwenda kuitishwa, alimvuruga, alafu akamkata huku sehemu nyeti zote zikatoka. Akakuja sasa mimi mahali niliona atakufa juu alikuja akakaa kwa mbele ya kazi yangu.
Huyu mtoto wangu mwenye ametolewa hizo vitu na ninataka nisaliwe, nitasaliwa lini? Na kama matajiri watakuwa wanafanyia watoto wetu hivyo, mtu ni hasara, ametolewa hiyo kitu, anataka mimi na bwana yangu tusaliwe lini? Kwa hivyo hatua ichukuliwe na serikali isiseme hii itapuuzwa. Ikipuuzwa tutashika sheria mikononi mwetu.
Tungetaka huyu mtu aondoke hapa. Sisi kama Gen Z hatutaki watu wenye wanatuumiza. Sasa huyo mtu amekuja kufanya kazi, ameng'olewa vitu yake. Bwana bibi yake akiwa nyumbani saa hii analia. Atafanya nini? Aondoke.
Guy jo, bibi yake ikiwa nyumbani saizi analia. So watu wanyiti rada ni msee basically alikuwa na like ni butcher, alikuwa na deni ya msee fulani.
Yeah.
Huyo msee akaenda kuitisha pesa yake, alafu akaenda pamelose sehemu nyeti jo. You guy unajua hapo ni mtu semanga afadhali uninyoge basi.
Yeah, afadhali uninyoke pas.
Kuna organs zile si za kucheza kwa mwili you guy.
Mm.
Kuna organs zile si za kucheza. Kuna organs mpaka zile raia waga zinaulizwa.
Unauliza kwa sasa tukutoe makende ama tukutoe meno? Unapata mtu sasa hiyo ni swali. Hiyo ni swali unauliza brother. Eh? Hiyo ni swali unauliza, eh?
Hii ni illness.
Eh?
Hii ni illness gani?
Eh?
Ile unapatiwa choice katikati ya makende ama meno. Hii ni illness gani you get?
Zizi ni story tu nilisikia raia ilipatikana na wife ya mtu.
Yeah.
Raia ikamuuliza sasa unataka namna gani?
Oh.
Nikutoe meno ama nikutoe makende? Kwa wewe unauliza na unajua. Ama nifungue mdomo. You guy, lakini najua sehemu nyeti jo. We work for sehemu nyeti you guys.
Yeah, nyeti.
Yeah, we live.
We live for sehemu nyeti.
We identify. Na sehemu yetu.
Hata ukiwa tu mwanaume tu wa kawaida, kapiga like 2 weeks akajarauka you guy.
Mtu
Inaanza kuwa na stress.
Ati 2 weeks.
You get kwanza. Talking of kurauka jo.
Si ati ni mchezo mzee.
You get
Usikia ka
msisahau thoughts zenyu jo. Talking of kurauka. So kuna kwa unakumbuka ile time tulikuwa na Shiro Muriuki hapa.
Yeah.
Yeah, so Shiro alikuwa ana joke that ukishafika certain age lazima umeze your supplements, si ndio? Like meza, hukumbuki? Okay, ila yawaga na za ovyo.
Maybe mlikuwa mnabongeza age mate somewhere.
Okay.
Oh.
So you guy, we Rapture.
Nikiendea, unajua mi hutumwa maji.
You guy, mbona hii raha
Rapture.
Unajua mi hutumwa maji
inakukosesha,
Sta chukua this.
ati
Just ignore him.
nakumbuka I went to okay.
So, you get
Okay, najua pia mimi unanidis tu lakini ni sawa.
tulia.
Yeah.
So nishaamua this is the year of supplements. Nitaanza kutake some supplements at least ndio nisikie vizuri. So kuna moja inaitwa magnesium. I think niliambia ile haya. Magnesium jo inafanywa na lala jo. Unacheki? Like ndio nalala vizuri. Like time ya kulala si ati unalala ovyo ovyo. So of course mu take my vitamin C's and my vitamin D na B. Majuzi nikaamua like hizi vitu wacha niongeze zinc kwa hii story. Kai nikaongeza zinc. Zinc inasemekanaga jo ni ya kurausha na lenga. You get. Niliamka asubuhi jo niko like, hey! Fimbo ya nyayo. Ushamkaga umesteady design nyingine mpaka uko like, hey, hata na
Yeah. Raging fire.
yeah, unaanza kuiambia unajua hii we are living in a capitalist society, hakuna chakula mwako, rudi ulale.
Rungu ya nyai.
Yeah, you guy ilikuwa imerauka design nyingine jo.
Yeah.
Yeah, jo. So yeah, nataka kuambia wase jo, ukiwa out there jo, especially kama umefika your 40s jo, rusha that zinc in your diet, you guy.
Zinc.
Okay.
Ushakazenga hapo.
Guy ilirauka design nyingine jo, hiyo time nilikuwa natafuta tu chakula, hakukuwa na chakula.
Ah, kuna dishi.
Yeah, hakuwa na dishi jo.
Wow, wow, wow.
Yeah. But wacha to go back to Kirinyaga. Huyu msee amepoteza nyeti. Alafu hii kiraya jo ni kibucha jo. Sana anashindwa akiliduaje, alikitolewa suruali alikuwa na dunini. Because mi nyeti ukizikujia nazifaitia with everything. Itabidi tu nidunge tu nikufe, lakini sikuachii ufikie nyeti mpaka unitoe suruali mpaka ni
Jo. Kuna liitishaje? Unajua bado it makes sense.
Inakaa alikata zikiwa kwa suruali.
How?
How?
Because hizo visu waga sharp bro.
Zi, but vile unaisema anasema ni kama imetolewa yote.
Huh?
Kalitoa both Nolenga na Kende.
Eh. Wanabonga zote ni kama hapa kwa base jo. Ni kama aling'oa.
Alafu unajua story kama hii ndio ina need a jury of your peers. Umecheki vile watu wamesema kama nini tutachukua sheria mkononi mwetu.
Mm. Mm.
Cause hii raya inafaa kufungwa for, I think inafaa kufungwa na pia ilose zake pia.
Yeah.
Kunafaa kuwa na punishment kaa hiyo. Ukinyang'anya mtu nyeti pia unanyang'anywa, alafu unarushwa tena jela.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unafika pale jela uko smooth hapo chini, raha unajua hii ndio karibu na mwanamke nishaipata. Aja hivyo.
Hiyo raha unajua, ukikuwa una nalenga na huko uko ndani.
Kutakuwa na kafudhi alafu hakuna kitu yote.
Utaconvinceaje raya?
Mm.
Nakwambia sasa utunyima nyuma na bere West tumie ni nini? Ni nini sasa unataka kuwa na roho mbaya?
Eh. I hope, yeah.
Sikia, ati kwa roho mbaya.
Uko na roho mbaya.
Juu sasa kama hauna nalenga.
Yeah.
Alafu unajua jela you guy, mnaoganga tu wote place moja.
Eh, eh.
So unaweza kuuliza, ai, kwani kulienda aje? Ulisaliwa hivyo?
Hapo ndio kutakuwa na kale na guess lazima kuwe na kashimo fulani kwa mkono.
Of course.
Kaska you guy kanaka.
Hapo ndio raia inataka kuingia hivi. Yeah, so
But mi nasema I think right now ni story ngapi tumesikia about wase kung'olewa transform?
Mziko kibao.
Na ni area gani?
Waka huko kwenye wasapere.
Because that peninsula you get.
Yeah.
Yo belt ya Nyeri, Kirinyaga, Embu, Meru,
Nyeri, Kirinyaga ukizunguka hapo. Meru.
See, that peninsula.
kuna yeah,
Yeah.
that peninsula you get.
Yeah.
Yeah.
But yeah, kuna penis is very disrespected, you guys. I think ni kama they go for that.
They go for that.
They go for that. Cause sahi naona I think it's a high time hiyo area kuwe na hospital iko na reconstructive Surgery.
Yes, surgery.
Mm.
Juu unajua sasa kupoteza msee kunini inafaa treatiwe as a nini, as a nini high emergency case.
Ah.
Yeah.
Ah.
Yeah.
High emergency. Alafu nimesikia wakisema ako na bibi hapo.
Kwa sasa kama umekatwa na linga, kama umekatwa na linga.
You get, lakini unajua unacheza.
Mm.
Unajua ila ni butcher.
Mm.
Maybe likakata.
Mm.
Fikachukua. Unajua kile cha. Cha. Ama iko na nini ya minced meat, you guy imekarusha kwa minced meat.
Eh.
Kamera.
Mm. Ama ilikarusha tu kwa hizo nyama zingine you guy kaka
Kuna
Hey, you guys.
hapo. Kwa hizo nyama zingine wamesema, "Hey, ndugu unaweza pata nyama 3/4." Unaona vile wanachukua kanyama kamoja kadogo you guy kakuongeza isipoanguka.
Amwambia kuna leo. Kuna ai ai ai.
Basi acha tuongeze hii kichwa.
Ah,
You guys, alafu unajua shida ya human ni nini?
You guy ukifika mtaa. Mm.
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 Utakuwa unakula hapa takafudhiko.
Yeah.
Hii ni ng'ombe gani?
Mnyama mgani? Yo.
Hii ng'ombe iko na nywele lakini ni tamu.
Eh, eh,
You guys.
Ni shi.
Inakuwaga ni shida juu kuna mwingine, kuna hiyo story I think hata tulidiscuss.
Mm.
Hiyo lakini hiyo ni mama ndiye alikata wife na akapea paka juu tulipoongea hiyo story alikata na akapea paka juu ile raia ilikuwa inasema sasa amenimaliza.
Mm. Mm. Yeah.
Amenimaliza huyo.
Yeah.
Yeah.
Because sasa haina nalenga. And then madoki wakaanza kuleta story za unajua kama ingekuwa tungejaribu kushikanisha sasa hapo ndio walimmalia.
Au kutoleaga hizo. Ati ingekuwa tungefanya hivi.
No hope.
Manzee jo akabaki hakuna hope.
Mm.
But kuna crime zingine zile as a man ukicommit like zijo, usinyang'anye mtu deki.
Mm. Mm.
Usinyang'anye. Mm, mm.
Deki tayari unakuwaga na stress zake, hata inaweza kataa kuamka bado itakustress.
Mm.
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 So I try kumajijua hauna. Alafu madem
Mm.
Hauna manze.
kutolerate, utakuwa victim just for some time.
Mm.
Mm.
Wife atakuwa, oh, pole baby, pole baby. Alafu anze kusmile na other dudes
Yeah.
Mm, mm.
jo. Alafu unajua
Mm-hmm.
Mm.
hakuna kitu nza mwambia cause hata hacheat,
Yeah.
Mm.
cause hauna.
Mm.
So utasemaje ana cheat jo?
Mm.
Ah.
You guy unakupata jo uko pale jo online mnanunua sehemu nyeti.
Mm.
Mnakaa tu chini na yeye mnachagua baby sasa tuta replace mimi na nani? Kwa anachagua ishi ingine.
Eh.
Hata unahisi.
Hey.
Lakini hiyo ni madharau mbaya you guy.
Alafu chenye nimekaa mkunotice na raya za ocha, afadhali uende na domob.
Eh? Mm.
Yeah.
Zile vitu upigania.
Mm.
Kama usi amekatwa nini juu ya chwani.
Juu ya chwani jo.
Na ni yeye alikuwa anaenda kuitisha 50 bob.
Mm. Mm.
Umse mwingine, majamaa wengine ni venye wanakunywanga ati alienda akakunywa pesa ya saba 200.
Mm. Mm.
Shup transfer.
Sio maana watu wameandamana because huyu naye ni right yake.
Eh? Mm.
Ni right yake. Alafu si umesikia mpaka I think ni madhaki amesema ako na bibi nyumbani.
Mm.
Mm. So
Ataambia bibi na.
Alafu mademo nini wame come out
utakutaje bibi? Mm? Mm.
Okay, alafu hii
very strong.
Mm.
kwa huyo msee joka kuna phrase hata ifurahia. Ile phrase ya you don't have the balls to.
Mm.
Yeah.
Mm.
You don't have the balls to ask him for your money.
Yeah.
Yeah.
Literally, you got.
Eh.
Aze.
Eh.
As you go,
Eh.
Mm.
when I had the balls to ask him for my money. Past tense.
Yeah.
Ai, ai, ai. Lakini wale watu wako na hizo vako manze, please jo.
But speaking mm.
Afadhali upige mtu umuumize.
Mm.
Yeah.
Juu unajua hiyo hata wakienda karao, unajua makarao wanaingizia hii guy.
Mm.
Atafungiwa cell special. Juu unajua pia makarao wanaogopa.
Mm.
Yeah.
Ambia huyu mtu si mtu mzuri, unaweza enda kufungua cell.
Yeah, ulikuwa
Alafu aruke kwa mali.
ulikuwa unasema makarao ndio ume life ya mzee kuwa hard kwa OB.
Eh. Hmm? Makarao ndio make life ya msee kuwe hard.
Mm.
Kama wewe ni hizi macrime mbaya mbaya kama rapist manini, makarao ndio watafanya wasee wajue.
Mm.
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 Kama ile ya kuuza magari.
Yeah.
Niko sure hiyo seli yote watu walijua. Iko wapi ya mwizi ya magari kucha hapo wewe mwizi ya magari wewe unanyang'anya Wakenya magari.
Ati wa Kenya.
Kama umemada msee, wanakujanga tu hivyo.
Mm.
Hiyo mtu alikata mtu kichwa akakula iko wapi? You guy. Watu kwa sel wako Ulikata mtu kichwa, ulituambia umeshikwa na ulevi.
Ambia Ryan, anambia msicheze na mimi. Iko nini?
Alafu unapata karao akikuja bado anawatishia.
Au natoka hapo kwa.
Ulikuwa umesema touting.
Yeah.
Ulikuwa umesema. Hiyo unapata kuna sasa magangs kwa cell ndani. Raya zinakaa kona moja ziko, wacha tukae watu watatu ndio akijaribu. Makarao kuja kwa ameshout you guy. Makarao kuja.
Yeah, your crime.
Mm.
Yuko wapi huyo mtu alitandikwa na bibi? You guy unakuja.
Na wewe ndio uko cell.
Na wewe ulikuwa umesema umekata mtu makeni.
Wewe nilikuwa umesema umekata, so makarao waga wanakupeana you guy kwa wasi hata jela.
Eh.
Hata prison huwezi hide.
But kama nilipigwa.
Prison. Hizo hawa wase wa prison watajua ile shida ulikuja nayo the first day.
Yeah,
Mm.
Mi kama nilipigwa.
You get me nahongana nikiingizwa.
Ah, wezi wata shout.
Kama nilipigwa na bibi hata siwezi jali. I just know I'm a future speaker, you guys. Hata hizi ni stress. But sasa me.
Lakini tukistick na nini na hiyo story ya mabucha, kuna kamim niliona na like how economy imepeleka wasee na Januari, watu bado wanarikao.
Ai, eh. Mm. Mm. Mm.
Mzee alikuwa ameandika kwa meme, sasa hata mia nini, nyama ya mia ni kitu ya kuinulia shoka kweli?
Mm.
Aje, kwa sababu wanainuaga jo kukatile bon.
Eh, you get unajua.
Aje hivyo? Ugae bado huwezi patiwa ati just cause ni mia haimaanishi ni steak.
Mm. Eh, imaanishi jo ni steak. Alafu waga sasa ukibuy, the cheaper you buy, you get the bigger the bone jo.
Yeah. Yeah.
Eh, kuna raya fulani jo. Na hiyo raya hata ni vile sijui jina yake jo, ningeitaja jo hapo. Ngoreo ndo alinitolea hizo. Nilienda nikabuy nyama ya soini ilikuwa na mfupa ndogo. Nikabuy ya robi ilikuwa na mfupa bigi. Nikamuuliza mbona? Ambia hapana. Lazima nikuweke mfupa kubwa ndio ubuy ununue nyama mingi, nyama mingi.
Upgrade, panda tukupandisha.
Eh.
Hapo za kutolea zile za
Eh. Eh. Mm.
Yeah.
mfupa ni unatengenezaga supu. Jauna nyama mo kunywa supu hizo.
Eh. Eh, you guy unaja kuna time fulani alinipatia magoti. Unajua kupewa magoti umedharauliwa kwa butchery.
Eh, hapa. Eh.
Kale kanyama.
Mm.
Patela.
Because haivunjikagi na hii. So kana kuja tu kakiwa round. You guy na nika heavy jo.
Najuaga hivyo.
Nikashika jo nika heavy. Eh, nika heavy jo alafu akana nyama jo. Eh, kako tu na ma tendons you guy ngumu ngumu. Eh, nilirudia siku ingine nikamwambia ndugu, mbona ulinipea nyama ya mfupa ya magoti?
Ya kustrain.
Eh, akaniambia unajua nilikosa mtu anaweza nunua. Eh, you guy alinidunga joka akiwa hivyo kazima kazima.
Ah.
Ako ka round. Mm, ako kakata.
Eh, jo.
Mm.
Yeah, hiyo ni shida.
Unaweza kosewa heshima juu unajuanga vile uko ni rated kwa society, sana sana mtaa ukienda kwa butchery vile tu anakutreat.
Mm. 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 Mm.
Eh.
Eh. Inakuwaga lazima umezee, lazima umezee. Mm.
Eh.
Mm.
So tukitoka hapo jo, kuna time raya kadhaa jo zishanirukia jo. Unajua kwa lami jo inakuwaga someone crawled up my ass. Ushaisikiaga
Yes.
Mm.
umekaa hivi jo, afu unasikia kitu ni kama kana crawl up your ass, like hey!
Mm. Mm.
So kuna time raya kadhaa zime crawl up rasa yangu juu nilikuwa nimesema kuwa military planes waga zinatumika kudeport wasee jo.
Eh.
So hii ilikuwa kwa BBC, US military plane carrying deported Indians lands in Punjab, you guy. Nikoshonya mjui Punjab. Unajua Punjab, you guy?
Punjab ziko, Punjab ni one of the towns, eh?
Punjabi, si Pakistan.
Yeah. Zi Punjab iko India, you guy.
Yeah,
Iko India. Oh,
Yeah, yani amjui
si ni it's a city.
Punjab.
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 One of the greatest universities in the world waga Punjab University.
Mm. Oh, ya Waititu.
Yes.
Oh.
Oh.
Sasa sasa vile umetaja degree ndo nimekumbuka.
Unajua Waititu na nani tena?
Oh.
Ni Waititu na nani?
Na si Kafago ama ni
Nakafuaga you guy.
You're funny.
Bila Punjab hatungekuwa na internet, you guy.
two twins. Eh, two
Eh, you guy.
Yeah.
degree twins.
Hatungekuwa na internet. Our ICT minister na Punjab University.
You guy. You guy. You guy, hiyo Punjab niko sure walido hiyo design ya tumesema.
Eh.
Waliingia place na jembe and created their own shit.
Kula ni open defecation.
Eh, kule ni serious.
Yeah. Ule unapatananga na professor jo.
Walishit some campus huko, eh?
Mm.
Yeah, unapatanga na professor nyinyi wote mna open defecation. Okay.
Exchanging
Yeah, mna exchange, mnakateka
Eh, eh.
wisdom.
You can lisikia India ni serious baka unaweza kata weight nje ya hoteli.
kismolder. Yeah.
Watu wanakula hapa na mtu anakata weight hapo.
Yeah.
Eh.
Nani expected.
Walai jo, niliambiwa jo unaweza kuwa unakata weight hapo na tunajibonda.
Yeah. Unajua sijui alianza kai kukata weight ilikuwa ni a form of resistance, eh?
Yeah.
Ilikuwa ni raya inaitwa Gandhi, sema non-violence.
Mm. Mm.
So ilikuwa ni let's be as disgusting as possible jo.
Make the place inhabitable.
Mm.
So ilikuwa inafaa kwa wazungu akishaenda tunaacha.
Mm.
But sasa kuna raya zikupata memo zikaendelea.
Oh,
So
Because revolution will
you got na
mpaka leo
take time.
Methun, kina Methun.
inasemekananga jo ukienda huko mpaka leo jo nachapwa tu na hiyo harufu ya mavi.
Mm. Eh, inakuwa ni serious kwa Slumdog Millionaire si niliona watu wanakunia kwa airport.
Harufu ya mavi. Yeah. So
Kuna kitu nini alitushow, but wase watawatch ni kesho, ni Monday now, eh?
yeah.
Yeah, anaitwa nani? Cha
Na nani?
Malcolm.
Yeah.
Yes. Yeah. Kwa alitushow aliishi na mpandre fulani hapo.
Mm.
Yeah, jua.
Mm.
Ati raia isiyo ya kawaida you guy.
Mm. Mm.
Si ya kawaida
Ati kuinosha miguu kwa sinki ya chakula.
Mm.
ya vyombo jo.
Yeah, jua.
Na uso.
Alafu ati inapanguza rasa na bidet. Unajua bidet?
Eh?
Kale ka kitu ka kunini ka kuspray maji.
Ah, azi.
Yeah.
Mm.
Wase ndio wachio story
Eh.
Ah, it's
kutoka nani. Geko na
Eh.
jo.
spray rasa mbaya.
Eh. Ah.
Hizo raya ni raya zisizo za kawaida.
But Wahindi mi najua tabia zao because unajua nilichuo St Bridges na nilikuwa day scholar.
Mm.
So nilikuwa natoka kutoka St Bridges mpaka Githare lazima upitie Isich.
Mm.
Alafu hiyo time Isich ilikuwa ya Mwalalo.
Mm.
Ilikuwa ni ya Wahindi.
Mm.
Mm. Hizo manyumba zote unajua zilikuwa na namba 413, 412 kuanzia mwisho mpaka mwisho hizo streets.
Yeah.
So nilikuwa nacheki vile Wahindi you guy wanachoma jo.
Mm.
Wahindi walikuwa wanachoma hivyo mpaka wale Wahindi wako na do.
Yeah.
You guy, unajua Wahindi wako na ni flying toilet. Hata wale wako na do.
Ah, yes, sijaisikia hiyo story.
You guy, waga wanakata jo.
Yeah.
You guy iko kwa damu.
You guys sijaisikia.
Hiyo kukata weight
Yeah.
Eh.
iko kwa damu jo.
Yeah.
Raia tu kwa sitting room ikiwa na movie ya Kihindi inamaliza inakatupa kwa window.
Alafu unajua ya Wahindi waga serious kwa nini? Eh? Kwa one of the things Wahindi wa struggle nayo ni kukunia.
Eh? Mm, mm,
Unajua hivyo?
Mm.
Kwa sababu dishi spicy food.
mm, mm,
Spicy food waga lazima itoke.
Yeah.
Tigile si uendaga unashindwa kupush.
mm, mm.
Yeah.
Ike Uhindi hakunaga hiyo.
Hakunaga hiyo.
Kana kuwaga ni liquid.
Coming out hot, eh?
Anakuwaga ni
Juga kana kuwaga ni liquid. Kwa zile nini inaitangwa nini? Pilipili huosha tumbo.
It
mm.
Yeah.
Inakuwaga ni dawa.
Yes, sisi wewe ni mswa pilipili. Nyi watu
Eh.
yeah.
waga si ukikula unaonaga.
I mean,
Si
Yeah.
mm,
ukiendaga kunaga kusukuma.
Ah, mi chenye najua ni, hey, you guys, jo.
mm, mm, mm.
Kuna time unaweza sukuma some hot shit mpaka hapo hivyo uweke kamaji jo.
Haya, kamaji. Si unajua mpaka chapo zao.
Kana choma.
Yeah,
Mpaka chapo zao ziko na pilipili. Nakumbuka walikuwa wanatupea tukipita hapo tukiwa watoi.
Mm.
Inaitwa roti. Mm, mm.
Mm.
Ukisikia tu give me roti. Ni chapo zao.
Hizo lakini hiyo kitambo ilikuwa easy kudishi hizo dishi kabla hizi video za India zitokee jo.
Mm.
Lakini wacha to go back to deportation.
Mm.
So military plane, you guys mnarudishwa Punjab.
Mhm.
Mm.
Mm.
You guys unajua zile military jo.
Mm.
Waga ni serious, unajua si comfortable.
Mm.
Wahindi pia wanarudi.
Yeah, wanarudishwa jo. Kila mtu anarudishwa jo.
Mm. Kenya
You guy, kwani Trump atambue?
Hata Kenya
Trump
wali arrive wangapi?
katalana.
Washa arrive?
you guy. Mm?
Were they 7?
Mm.
Sijui 7 Kenyans na sijui Somali wangapi. Yeah.
But ilikuwa military. Ilikuwa military.
No zi.
Yeah.
Ilikuwa ni kama jet hivi.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
You guys, they were chartered, you guys.
You guy, kwani Trump ajui Wahindi ni walami?
I think they were, I think was it 15?
Trump acheki na sisi jo.
Si Wahindi wanasema gani walami ama hawatambulikani?
Zio. Ukiwa kule wanajuaga.
Ai wapi. Kule.
Eh?
Kule
Ama walami wanajuaga mzungu ni mzungu.
wanaitwa maniga.
Mlami anajua ni
Mm? Ni
Kule wanaitwa maniga.
mlami.
manega.
Eh.
Yeah.
Weka si American ama European.
Eh.
Eh, ni nigga.
Eh.
Eh.
Oh.
Kama we ni ile raia ingine ya watu wa Allah.
Mm. Mexican. Mm?
Eh, we ni desert nigga.
So, because hii story,
Just a nigga.
Desert nigga zirudi Saudi.
yeah.
Eh?
Hii story inasemekana ni 1200 Kenyans to be deported.
Eh? Mm. Mm. Eh, eh.
Come to history ya Trump, wana target 1200. So 1200 Kenyans to be deported in Trump's immigration order. So of course hivi nilikuwa nasema kama uko na crime yoyote, hizi ma crime za upumbavu, ulikuwa mpigana na bibi yako, hizi saa ndio time jo unarudishwa haraka haraka jo. Unajua hizo
Umepigana na bibi yako Mkenya ama US?
haijalishi jo, akuwe Mkenya akuwe US.
Oh.
Hujaisikia raia zikisema majuu inakuwaga jo dogi na nini, dogi na wife kuna rights kushinda you as a man.
Mm.
Mm.
Ajua, yeah. So kama umekuwa hapo, hata unaweza kuwa jua umepatikana jo ukipiga dogi yako teke,
Oh.
Mm.
unarudishwa Kenya juu hiyo. Si hata kuna story se fulani alinipatia, nani alinipatia hii story, but kulikuwa na a group iko imeanzishwa US ya kutry kusave Mkenya.
Mm-hmm. Mm.
Mm.
Mkenya alichapa mtoi wake.
Mm.
Yeah, jo. Raya alichapa mtoi jo.
Mm.
Mm.
Mtoi akaita CPS.
Mm.
Mm.
Joga CPS,
Mm.
Mm.
Child Protective Services jo.
Mm.
Vile Child Protective Services walikuja jo, wakaangalia ile raya, wakachiki jo mtoi ni legal, alizaliwa US.
Mm.
Hii raya jo iko US illegally jo, ilibebwa na ICE jo.
Mm. Mm.
Mm.
So ilikuwa kwa detention nini inangoja. Sasa sijui kama
Inakuja kurudishwa.
Mm.
ilirudishwa. Unajua ukienda majuu lazima
Hey, you guys. Sasa mtoto wako sasa anakurudishaje Kenya jo?
sasa unajua mtoi yako anajua ati Buda atarudishwa.
Mm.
Mm.
Yeah, but ukiwa huko lazima uparent you guy. Hawezi tumia history ya kunini kuchapa watoi.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah. You guy, lakini jo kuna time uishigi jo tungekuwa tunachapa watoi jo. Mtoi yako ashai kudisrespect jo mpaka ukashindwa kuongea jo.
Mm.
Mm.
Yeah. So you guy, kuna kitu moja iliyo happen kejani kwangu. Waga nimeambia mtoi wangu one rule, usiwahi acha floater. Sikia hiyo?
Mm.
Mm.
Usiwahi acha floater. Deal nayo mpaka nikamuonyesha unaifunika na TP alafu unaiflash alafu inaenda. So with that same Mentality as the man of the house, siachagi floater, unajua, as the, unajua inakuwaga ile Jesus is the head of this house and I'm the neck, unajua, some shit like that. Sijui vile inakuaga. Guy jo, nishaacha sinker, unajua sinker si floater. So niza flash choo, so jo ukiflash unamekigishua, unaona kameenda, unanotice, ah, kuna kitu imebaki, afu nikaenda. So niliona kameenda, zzz, kakaenda. You guy, kumbe akaa kuenda kabisa, kalirudi jo, kaka float pale, kaka sink pale chini, akajaenda. Yeah, you guy, wacha nitolewe za ovyo. Zika, "Dad, you're not following your own rules." Nikashindwa, nini hiyo umesema, you guy? You guy, nilienda nikakaona jo.
Kaka flash.
You guy, mpaka nikachiki ile nikaanza kuchachisha, niko, "This is disrespectful."
I know.
Alafu nikasikia oye, wife iko
Unakuwa humble. Eh.
Nini watoto mnaguza shimo?
zile za, yeah, nasikia wife iko zile za, "I'd never told my dad that." Kachiki this new school parenting, you guy, I saidi.
Yeah, new school. Mi akashaipewanga to fake toy shovels, eh?
Mm.
Na nani na budangu sa grandfather yake, unajua they try to nini, wa upampa
Mm.
Yeah.
ama grandfathers upampa uko like
Mm.
Mm. Is this the same one?
nisiongee.
Mm.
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 Sasa we were supposed to leave, alafu ati yako kanafaa kuna vitu alikuwa eke vitu za kucheza na sand,
Mm.
Mm.
apeleke nyuma ya keja ya mzae huko backyard, and then twende na gari ilikuwa inatungoja.
Mm. Mm. Mhm.
So mi nikajifanyisha nimeenda hapo nyuma, nikarudi, but kaka estimate akaona ai, hiyo time yake ijafika kuweka his building tools na nirudi in time.
Mm. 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 Mm.
Mm.
So nilipata kaka amekunja mikono sasa, umepeleka?
Mm. Mm.
Tuko hapo na mzae, namwambia yes, nishapeleka.
Mm.
Mm.
Mza, baba, kwa nini unanidanganya?
Mm. Mm.
Eh. Eh.
Sasa the shameful part ni kalishika mkono hadi twende tuangalie.
Mm. Mm. Mm.
Ikabidi uende.
Alijumeshika mkono kufika hapo akaniambia ziweke vizuri.
Eh, mm, mm. Mm.
Yeah.
Ah, man. Like, fuck this little leg.
You can najua je this,
Mm.
Yeah, so mpaka niko like
yeah, this
Mm.
new school parenting
new school, 'cause
Mm.
ni hard.
ukimwambia kitu ni right,
Mm.
Mm.
we hufai kufanya wrong. Unajua kitambo sisi, unajua ungepata floater ya budaku unaiflash.
Mm.
Yeah.
Na tena hakukuwa na question tena mzazi.
Mm.
Na ulikuwa unapata tu buda tu ametupa tu mbao.
Mm. Mm.
Buda tu ametupa tu mbao kabisa mpaka na tichwa tu hivi vitu haziko.
Mm.
Na mna follow tu. Juu kila mtu mzima alikuwa ni mwerevu.
Yeah.
Yeah.
Mm.
So ilikuwa nini? So mi hiyo ndio disrespect jo nilipitia jo, nikashindwa yani sasa siku watoto unajua karibu niseme like leta kiboko, then nikakumbuka that nini, but hiyo inakuonyesha.
Mm.
But sasa hii ni Kenya, na even as Kenya nimenotice we have to change the way tuna parent watoi wetu.
Yeah.
So ukikuwa majuu lazima ujue, yes, unaweza chapa mtoi wako, unajua no one will teach you how to nini your kids, sindio? Lakini kuna kitu moja ile lazima ubaki umejua that ukishikwa kuna consequences. Yeah, nacheki jo watoi wa majuu jo wako na rights jo.
Mm.
Yeah. But sasa tukistick na hii raya ya kawaida inaitwa Trump, eh? Hii raya jo kuna vile inatishia that US itaacha kufund ICC.
Mm.
Umechukua hiyo story?
ICC. That's the International Criminal Court.
Criminal court, yes.
Or are they part of that?
Ah, zi US waga so
Hizo kitu fani ni hata izikuangi nini?
Mm. Mm.
Eh.
hii ndio ilikuwa headline, ilikuwa ni Donald Trump sanctions the ICC over baseless investigations into the US and Israel, orders travel bans and asset freezes on ICC official staff and their families.
Eh.
So basically ICC wamekuwa wakisema that Wayahudi wana commit crimes zingine mbaya kabisa against wale wa Waarabu, sindio?
Oh.
So hii raia imeamua that z alafu ikaamua pia
US ndo wakina fund hiyo koti. Mm?
US waga part of waseutoaga do yao.
Oh. Oh.
Alafu sa apart from that kuna vile pia US waga inasemekana nani ile raya ka George Bush
Ah.
Yeah.
ili commit crimes against humanity during time ya
Ya Iraq.
Yeah, Afghanistan.
Iraq na Afghanistan na hizo vitu.
Mm. Mm. Mm.
So ndio hii raya imeamua kunini ICC. But sasa unajua sisi kwetu kama Waafrika, okay, mi on a personal level na need
Mm.
Yeah.
ICC 'cause hiyo threat ya ICC waga ni muhimu sana, inakipigia African leaders at least Respected to a certain level.
Na keep.
But saizi ikikuwa hivi, kuzata ile raya inaitwa Netanyahu jo, unajua kuwa inafaa kushikwa vile ilifikaga US, kuziko wanted na ICC, but haikushikwa.
Mm.
Ziko kuwa overruled.
Mm.
Yeah, we try kuimagine akina Museveni wakisikia ICC imefungwa.
Mm. Hey, you guy watakimbiza watu jo.
Ile ya Sudan ilikuwa inaitwa nani?
Bashir.
Bashir eh.
Bashir.
Mm.
Aliendanga wapi akabambwa?
Mm.
You get, but ali yes, yuko tu kwao.
Mm. Bado wako Sudan.
Oh, kuna country haizi enda.
Yeah.
Eh.
Juu nakumbuka Kenya ilikuwa inaambiwa ime violate. Si pia kuna time alikuwa Kenya akiwa wanted.
Salikam Kenya wasi wakasema Abambwe.
But hakushikwa.
Si walisema Abambwe, lakini saa I think ilikuwa time ya Unye. Unye akasema atambui hizi.
You guy angebambwa, lakini tungeenda war na Sudan. Sudan ingetuchapa juu zile raya zimezoea war jo.
Eh. Mm.
Yeah.
You guy hawezi chapa majeshi za Kenya, you guy.
Nazi.
You guy
Tunaweza nyorosha Sudan vita ingine ijaionekana.
sikia, kuna Sudan na kuna South Sudan.
Mm. Mm.
You guy, Sudan ni different.
Mm.
Sudan is different.
Mm.
Yeah.
Si South Sudan.
Mm.
Ekonomi ya hizo raya ni kubwa.
Mm.
Okay, saizi of course juu ya war zimekuwa zikichoma picha, but by hizo siku za Bashir hakukuwa na war.
Mm. Mm.
You guys ingetunyorosha a good one, you guy.
Mm.
Yeah.
Oh.
Alafu unajua pale pia, unajua kina Sudani unapata kuna mujahideen, you guy.
Ready to go.
Unapata mujahideen fulani kwanza kaa saizi vile tumeacha ile boda yetu iko open.
Mm.
Ira inaingia inajua jo inaenda kupata mavaa jo.
Hiyo inaingia inapewa ID.
You guy.
You guy nasikia Kakuma jo, Kakuma unapewa ID yako mpya.
Kikuja inapita na sisi wote.
Nimesikia CV sasa ukiingia Kenya, you guy. Kakuma unauliza tu majina zako jo. Napewa nini?
Yeah.
So lakini mimi na believe Kenya inaweza nyorosha Sudan woijiwani.
You guy ndo nakuambia pale, we vile unabonga juu ya Kakuma jo.
Mm, mm. Eh.
Pata raya jo imepita pale jo mujahideen.
Mm. Mm.
Inajua juu inaenda kupata makuma, you guy.
Mm.
72. Unacheza nini zi? Sudan hatuwezani na Sudan.
Ai, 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 eh. Hatuwezani na Sudan. Lakini South Sudan Mm.
Ya Sudan. Okay, Sudan ya saizi sijui. Maybe Sudan ya saizi tunawezana, but Sudan ya kitambo you guy ingetupeleka mbio juani.
Mm. Ah.
Yeah.
Wacha basi tuwaheshimu, lakini hizi nchi zingine zote za Afrika, you guy, hapa South nini East Africa, you guy tunazinyorosha.
Yeah.
Mm.
Alafu unajua African countries pia inakuwaga na kitu moja ile hamwezi shika raya.
Mm. Mm. Mm.
'Cause mtashikaje raya na nyinyi wenyewe mna commit the same crimes?
The same crimes, yeah.
Yeah.
Mm.
So hamwezi shika raya jo. So kuna kuwaga na hiyo jo. Yeah. So but wacha tucheki ICC jo ikifungwa jo Museveni jo. Hey.
You guy Museveni hata ira yetu. Hata ira yetu you guy. Najua atafurahia. You guy Kasongo akisikia kuna ICC.
Yeah.
You guy tunaenda kupatiwa speech. Mlikuwa mnasema aje? Mtanipeleka wapi? Hey, you guy.
Alafu sasa ndio unaniambia nini University of Nairobi wali release nini?
Mm. Mm. Niliona jo tweet ya 2022, you guy. Wanasema hiyo degree ya Kasongo ye.
Ilikuwa 2022?
Hiyo tweet ni ya 2022.
Oh.
Sinaona hii tweet ni ya 17 July 2022.
Oh, okay.
Ilikuwa ni tweet ya kitambo ile time ira ilipata hiyo degree. University of Nairobi walisema immediately. This is to notify that this is fake.
Oh. Yeah, so hiyo ilikuwa like degree ya Ruto ya ilikuwa ni doctorate. But si bado iko nayo. Kwa hiyo doctorate hizo siku ndo nani alikuwa anamchomea?
Bado ako nayo. Nani wa?
Anaitwa nani jo? Hii raya ingine jo. Ndi. Ndi alikuwa huko anaandika jo mapost zingine zile hazijuani jo. Alikuwa anaambia wasee vile sijui getting a fake degree sijui nini nini, you mean nothing with your fake degree.
Oh, ndiye alikuwa anamchomea. Na si sasa ndiye anamsifu mbaya.
Mimi alikuwa anamchomea jo. Ndi siku hizi jo ulamba hiyo haga jo.
Ndijo. Juzi kwanza nimeona juu you guy anailamba design nyingine ya hatujawahi ona maendeleo ka ile ira inatupea, nikashinda sasa ira inatuambia nini jo?
Kuzima maendeleo yao wanajuaga wanaipreach tu. Si hatuioni. Hao wenyewe ndio wanatuambiaga jo iko. Sha notice. Like si tuko pale tuko.
Aya, si wamesema hata maendeleo yenye amefanya imeshinda ya Obako. Sana jaribu kuiangalia you guy. Juu ya Obako naye naionanga mpaka wa leo hata kama ashakachora. Lakini yao jo sioni jo.
Uioni jo. Unaiona tu na akina Sudi jo.
Yeah.
Akina Sudi wanaiona. Akina Sudi, akina Faruk. Yuga anakapitia jo.
You guy kwanza Faruk anaiona jo.
Watu hiyo wanaenda shule za kifahari, unajua hiyo?
Shule za kifahari wako fiti you guy. Wa hope tu iraya jo itarudi jo. Juu anataka kunyang'anywa hizo mamali.
Yeah. But hii raia itaachilia hii kitu jo. Unajua tunacheza jo. Yeah. But pia talking of the same thing, of course, musemaga nikiwa wrong lazima nitajicorrect. Mi nilikuwa nafikiria ati history ya US kusupport nini itaisha. Ile story ya Haiti. US bado ina support jo. Israel zimeenda.
Sahii kuna madem nini maswat team nimeona imeongezeka huko.
Majuzi kuna
Oh, wa Kenya?
Madem wameland huko.
Yeah, wamelanduka.
So
Mm.
Oh, kwa hivyo hiyo Trump bado anatoa do.
kuna vile
Oh.
US bado ina nini hiyo jo.
Mm.
Mm.
Yes, kuna vile, so kuna vile ilikuwa when ilikuwa Larry Madowo alikuwa amepost, this was on the 11th of August 2024, alikuwa ameandika, "Kenya has not sent any female officers to Haiti yet."
Oh. Oh. Mm.
Mm.
Then Chris Sambu akaandika, "This is how I know they may play their cards. When the advanced officers made up of male stabilize and neutralize the situation in Haiti, Kenya will unleash a female SWAT, an unit that will be paraded to the whole world as part of the mission. Mark this tweet." So joyo, so Raili baki imepost hivo bado on the 11th, eh?
Mm. Mm.
Mhm.
So kuna kuwaga na raya za kawaida zile zinakuaga hivo jo.
Yeah.
Mm.
So of course saizi tushafika nini, 2025, sindio?
Yeah.
2025, yes.
Okay, 2025 ira ikasema jo, there is not only one prophet in Kenya, Prophet Habakkuk, there's Prophet Chris Sambu jo.
2025. Mm. Mm.
Kasema, "Just how best I know my beloved country."
Mm.
Alafu sasa imeset hiyo picha ya mademo akishuka, mademo
Ah.
Mm. Walishuka na
akishuka huko.
Ah, kama mademu wameshuka peace ishapatikana huko Haiti.
bendera. Mm.
Mm.
You get, but kuna raya za nini El Salvador jo zilishuka huko jo, makara wa El Salvador.
Oh, El Salvador.
So ni countries mob ziko involved na hii story.
Mm.
Mm.
I think si ufikiriaga tu juu ya Kenya 'cause we are Kenyans, but kuna raya mob ziko involved kwa hii story.
Mm.
Yeah.
Mm.
Oh.
Okay.
Wacha wasaidie Haiti, you guy.
Mm.
At least karudi back, you guy.
Mm.
Mm, karudi back, you guy.
Mm.
Mm.
Yeah, alafu talking of vile inakuwaga ni no Diddy. No Diddy jo. Elon Musk jo alikuwa ameandika, "I love Donald Trump as much as any man can love another man." You guy.
No.
Hey.
Yeah, jo.
Na mtoi wake jo ni mtu wa jirani.
So, that's why nimeandika no Diddy. Nimesema no Diddy jo.
Mm.
Ira inasema inapenda
You guy, I
You guy, mtoi wake
Trump.
wanna you guy.
ni mtu wa jirani.
You guy wanaka kuondaona huko Mars, you guy.
You guy jo. You guy Musk atapewa rocket ya
Yeah, 'cause story ni kuna wasa wanasema hii raya ndio ina run US saizi. Najua hivyo ma ideas zake mob sana zinachukuliwa.
Elon Musk.
Hata kuna raya zimekuwa zikiteta at how is someone who's an unelected South African is running America.
Elon Musk. Oh. Mm.
Mm.
Jo. So je, raya ni immigrant, wagenatishia ase huko na pia ni immigrant.
Yeah.
Oh.
That's why nakwambiaga
Si ni African American.
Mm.
yes, wakifight
Mm.
Mm.
immigration
Mm.
Mm.
hawafight vile raya zinafikiria. Hata unapata wase wako States wale wanafikiria ati wakifight immigration wanafight kila mtu zi.
Mm.
Yeah.
Wanafight hii rangi yetu jo.
Mm.
As long as we ni mlami ana shida.
Mm.
Because wanasemaga wewe unaelewa the culture.
Mm.
Mm.
Acheki. Unajua mlami akiona walami, unajua walami ndio walikama wakatufundisha kuvaa hizi vitu refu. Unajua hivyo?
Mm.
You get your great grandmother alikuwa anatembeaga na vitu short mbaya. Unajua hivyo?
Short ama barefoot.
Yeah.
Mm.
So alikuwa anatembeaga na vitu short, anaficha nyeti, you get matiti ameacha nje, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Walami wakakama wakatuambia hiyo ni mbaya, tukaanza kuvaa vitu refu. Alafu saizi all of a sudden unapata garaya iko hapo, jo cheki vile udem amevaa kaa kuro jo, udem buda enda Turkana jo, majegi ziko nje huko Turkana
Mm.
Go, yeah, you guy.
jo.
Zinabembea huko mbaya
Yeah.
Ode ede.
sana.
Si ndio?
Mpaka manalenga hiyo guy.
Mm.
Wanalenga za ja, ja.
So with that in mind utapata maybe msee Mkenya umezaa mtoi wako daughter, si ndio? Ukaishia naye majuu, akaamua kuwa part of the culture, anavaa vitu short, anavaa vitu tight, alafu unaanza hizo za ovyo, unaanza kumpiga vile nilikuwa nasema juu unajipata ice pia. So kuna zile vitu lazima ujue ukienda kwa hizi cultures, adapt ndio si stand out, 'cause hiyo ndio time, hiyo ndio reason utumiaga that hauja accept culture yao, unaleta culture yao kwao.
Mm. Mm. Mm.
So chiki Ryan sasemaga jo, when I move outside here I can't see my own country.
Yeah.
Mm.
Kuspia mnaendaga hapo jukaa Afrika si uchoma, si nikwambia jo, katikati ya New York jo, pata jo raya jo ziko na gunia jo zinauza vitu kwa streets jo, ziko like bwana, hapa si hii si River Road bwana, unachekio hii
Mm. Mm.
Yeah, jo, mahoka jo.
si river. Najua una hustle, but tusifanye pia like let's
Mm.
You guy, eh?
export the favorite cultures, yani the not the favorite,
Eh.
Good habit.
the good habits you guys.
Mm.
Tusipeleke tabia zingine za ki
Eh.
Lawlessness. Mm.
you guys.
You guy Raina inatafuta tu green card ya kuwahoka you guy.
Raia waga na gunia US,
Ah.
yeah, raia utoka na gunia jo.
Hmm? Eh.
Mm.
Kwanza New York. Alafu najua kuna kitu moja susema kati hatuwezi juana, you guys hujuana jo.
Eh. Eh.
Mi kuna raya kuona cheki nasema huu ni moja wetu, na niko sure pia kuna raya kwa zinaniona zinaona hii hiyo jua vile imenichapa,
Eh. Eh, huyu ni
Eh,
hii ni jua ya
mmoja wetu.
vile una frown tu.
equator.
Eh, jo.
Mm.
Mm.
Hii ni jua gani nipata na raya fulani jo imechapa Ile African attire kuna kuanga na hizi ma open shoes huvaa.
Mm.
So unazijua tu zile.
Nazimezea.
Yeah.
Yeah.
Eh.
Kaipitana nayo jo Washington jo niko zile za, hey, nini hawa jana siwezi ongea cause naweza ongea alafu ai, ai, si watu kujia si wote wawili.
Eh.
Ai, ai, ai.
Mnapitana tu mko zile za yeah, my brother I see.
Mm, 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 mm.
Yeah. So tupeleke tabia zetu poa huko.
Yeah, eh.
Mm,
Mm.
Yeah.
mm,
But still musemaga sisi kawa Afrika like hizi at least si hatujaligi sana.
Mm.
Wasejua watakagi kuchange ni Waarabu.
Mm.
That's why hizi raya zitaki stori za Waarabu.
mm,
Oh, hawataki kidini, hawataki kubadilisha mavazi, ni hiyo kanzu.
Yeah, jo.
And then unajua mademu wao you guy.
Kana.
Unajua huwezi katia demu. Ukienda huko kwao, unless unakutananga nao kwa familia kama ametoa hizo manguo, ndio umjue.
Yeah.
Lakini hivi tu kwa streets, sidhani kama Waarabuni wanakatianaga.
mm,
Yes, nakwambia jo, so pale Uarabuni unapataga like mtu anaishia na dem yake huko ama sister yake, alafu anaanza kuambia sister yake huwezi tembea bila mimi.
Mm. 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 Mm.
mm,
Zile raha za kule ziko sister yako iko free, alizaliwa kwa hii country, iko free, anaweza do chochote kila anataka kufanya.
Mm. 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 Mm.
mm,
Wewe unaanza, oh, according to my culture, unaambiwa buda jo rudi Syria jo iga.
mm.
Syria kamenuka you guy.
No.
Na ile raya ya Syria,
Syria ni serious.
Mm.
Eh.
Sizaka alikuwa anatuambia ilikuwa ina run watu huko chini ya, ilikuwa inauza drugs.
Yeah, alikuwa anauza drugs jo.
Yeah, so wewe
Mm.
Mm.
tu unafuata, ni maskini tu fuata hizi sheria za ujinga.
Mm, mm.
Oh.
Yeah, hizo raya zifuatagi hizo sheria.
'Cause bonga about madem na rights, ulibonga ulicheki yule dem mwenye aliachilia rights zake zote kwenda
Mm.
Yeah.
kuwa
Yeah, kulikuwa na dem fulani jo.
hata alijimuslimisha jo.
Yeah. Ulichekiwa dem jo?
Ah, zi, sikuwa.
Kuna dem fulani Black American jo, aliishia masaid za Pakistan jo.
Mm. Yeah. Mm.
Alikuwa amecatfish ka Pakistani fulani jo.
Mm.
So apparently alikuwa anaweka picha za mlami,
Mm.
Mm.
kumbe yeye ni nigga you guy.
Mm.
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 Alafu unajua kila watu wajuagi ngozi yetu jo waga haipendwi.
Mm. Mm.
That's why I think kile pia tususahau ni namusemaga hiyo si racist. Nikisikia hata mlami akisema nafurahiagi ngozi yetu
Mm.
Mm.
kuidinya mu understand.
Mm.
Mm.
'Cause pia mi nikichekiwa lami waikwagi na ni excite vile madema black ni excite. Na understand.
Mm.
So na understand hiyo story ya taste. Ile of course kuna mademo wa lami wa supu mbaya, unajua siwezi sema tisi wote, but the average nini hiyo kwanza kan
Mm.
Mm.
nikiwatch Nopo you guy,
Mm. Mm.
Mm.
nikitaka kunyonga you guys siwezi nyonga na walami jo.
Mm.
Kuna vile yako ka kitu kana nikaliaga plastic na ikaa lazima nikuwe nayo kwa room ndio niamini si plastic, si ndio?
Mm.
Yeah.
So kuna udem ashadanganya Mpakistan fulani ye ni mlami. Kalifika kule jo.
19 year old.
Mm.
Unacheki huyu ni mother.
Sasa hiyo yuko akakuja ni chocolate tupu jo.
Yeah.
Mm.
Aliambiwa zi. Unacheza hiyo clip jo.
Mm.
Mm.
Yeah.
Mm.
Online boyfriend, Nidal Ahmed. Did you hear the story about the American woman who went to Pakistan to meet her online lover, but when she got there, he dumped her and she refused to leave? This is 33-year-old Onijah Robinson, and she is from New York. She is causing quite a fuss in Karachi, Pakistan, after she flew there to meet her 19-year-old online boyfriend, Nidal Ahmed. After she got there, she met his family and they forbid him from marrying her, so he closed the door on the relationship. But then she refused to leave. She camped outside his apartment for hours, waiting for him to return home, but he never did. So this bold woman from New York decides to hold a press conference demanding citizenship in Pakistan and laying out her plans for making the country better.
Pakistan needs to be reconstructed the right way. Do you hear me, guys? Make sure y'all get this on your camera. I'm married to Nidal Hamid. I'm Onijah Hamid. We are moving to Dubai very soon. We're going to have our baby in Dubai. Okay? I have my son, Jeremiah Robinson, Saya Pitt. His father is William Pitt. Jeremiah's father is Louis Thomas. They will be rich. The Irene family, Kiki, and the Lika, the rest.
Yeah, so alikuwa na demand
You guys jo.
Anataja nini hizo?
citizenship. Alikuwa anasema ako na watu anataka okay. So story goes pia huyu dem, sani yake, unajua sasa ako na sani mbigi.
Mm. Mm.
Yes.
Alisema madhake sometimes kuna vile when the thunders and thunders in the sky yukapo, yeah, so mpaka ashasema vile ako na plans za kutengeneza.
Naona kama amewachilia. Amewachilia, hayuko sawa. Mm. Mm. Amewachilia.
Of course she has good intentions, but pia Wapakistani wamebambika mbaya because wanaona yenyewe she's going through heartbreak na nini.
Mm. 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 Mm.
So wanamuentertain tu. Hata kuna watu wanamhost sahi Kuna watu wanamchangia do ile tu kumake her stay asikuwa ati alichoma tu ngata.
Mm. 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 Oh.
Yeah. Alafu unasikia hiyo jina jo, Onaija.
Yeah.
Mm.
Ige Oniga.
Onaija, ai.
Yeah,
Onaija jo.
Eh? Eh.
ujanika Oniga. Oniga Robinson. Alafu chekijo my son Jeremiah, sijui nani nani.
Ai, eh. Mm. Mm.
Na unajua shida nilikuwa nashindwa.
Akona watoi kadhaa. Mm.
Huyo anataja vile amekuwa in other marriages.
Mm.
Yeah, jo.
Alafu unajua ile area
Alafu anataka hiyo raya.
We're gonna meet to Dubai.
Pakistan sasa ni Waislamu.
Mm.
Ni Wahindi, yes, but Islam.
Mm. Ni Waislamu. Eh.
Wali split na India because of
Mm.
Yes, religion.
Mm.
Hindus na religion. Alikuwa na Waislamu wengi.
Mm.
Kasema hata wajuitwa tu Pakistan.
Mm.
Yes.
Sasa nilikuwa na at first nilikuwa like, oh shit. Unajua naenda kusema about vile Kanagawa you guy huko Brooklyn.
Na ni Waislamu.
Huko New York.
Eh.
Alafu
Alafu kona
Eh, huko.
najua naendea 19-year old jo.
raya jo. Alafu kona jo, we're moving to Dubai.
Mm.
Mimi tu
We're gonna have our kid there. Sasa Dubai is going, mnaleta ujinga hapo.
Mm. Mm.
Kwa pale pia Dubai atakagi hizo za ovyo.
Eh, hawataki mzazane.
Atakagi.
Yeah, huko niko sure ndio immigrate lazima ukuwe na a certain level of wealth.
Mm.
Yeah. Because au shughulikia citizens wao. But I think citizens wao huko lazima ukuwe like a certain level, like umezaliwa huko generations and generations.
Mm.
Because huko nasikiaga ka sijui wase wako Dubai wanaweza tuambia, but basically as a citizen uko guaranteed housing uko unajua ni very, I think inasemekanaga 85% ya wase wanaishi Dubai ni foreigners, unajua hivyo?
Mm. Mm. Mm.
Natives ni 15% peke yake.
Mm.
So
Oh.
To Emiratis.
wanashughulikiwa kila kitu.
Oh.
Yeah.
Yes. So wezi peleka pale stori zako ya Onaija.
Mm.
Yuge hiyo jina peke yake, Onaija, what's your name? Rudi Niger jo.
Kid in Dubai.
Onaija akashoa Pungwaro.
Eh? Ai.
Onaija akashoa Pungwaro.
Eh? Ah, Ongwaro naye tunamkaribisha kwa moyo mkunjufu. Bring Jeremiah. Bring Jeremiah you guy kwa nyumba ya mabati.
You get ni Jeremiah, you get.
Eh, oh, Jeremiah.
Yeah, Jeremiah.
You guy anazindikishwa kwa nyumba ya mabati you guy. Anaambiwa Jeremiah atalala hapo kwa kiti, usiwe na wasiwasi. Eh, you guy.
Mi hata sina shida na Jeremiah au kukuja.
Eh? Eh. Mm.
Ipata anasema anakutoa wapi?
Mm.
Yeah.
Anakutoa hii area.
Mm.
Atatengeneza udem anasema atatengeneza Pakistan akiwa nje ya Pakistan.
Mm.
Yeah.
Eh?
Sasa akiwa huko.
Eh. Anataka kutengeneza?
Yuko anakujengea maisha.
Eh.
Watu wanadeportiwa na wewe anakam kukupatia green nini.
Eh. Mm.
Mimi siwezi jali kama ni catfish.
Mm.
Ai. You show up as you are.
Yeah.
Aya, wacha atokee. Hizi maeri hatujali. As long as ametoka New York, tuko sawa. Mm. Mm.
Yeah, alafu nini, yeah, tukimalizia cha tumalizie na hii story. Kuna kitu fulani ilianzisha jo naita unnecessary tweets, eh? So kuna mtu amenitag kwa hii unnecessary tweet jo. Kuna dem aliandika, I'm married to a great man, yet memories of my ex-partner resurface during intimate moments. He was good. Is it normal? Dem mwenyewe anaitwa Michelle Karoro. Huyu Michelle Karoro sijui kama ni wa hapa Kenya jo. Ni wa South Africa.
Oh.
So niambieni jo, ukiona dem yako ameandika kitu kama hii, unaweza mforgive jo? Dem yako ameandika wakati wa nyeti waga anakumbuka mfuetu fulani jo.
Yeah, you guy.
So alafu raya inaitwa George Ziboni kaandika at Mwafrika random unnecessary tweets. Unajua hivyo?
Ha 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 ha.
Mm.
Kuzini unnecessary jo.
Ni unnecessary.
Guy, try kuimagine jo, huko tu pahali alafu jo unapata dem yako jo amepost kuwa wakati wa ngono waga anakumbuka raya fulani jo.
Yeah.
Hiyo ni kutoa mtu psych.
Yeah, Joe.
Hiyo ni kutoa mtu psych. Mm. Kutoa mtu psych mbaya because kuna arifu yangu yenye kashamtokea lakini yake ilikuwa ni ya jina.
Ay,
Mm.
Yeah.
Arifu yangu wa mtaa. Manzi alilia Chris jo. Raia hitu hivyo. Kali shrink immediately.
Kali decrease.
Mm.
Eh, eh, jo. Eh.
Ilitolea hiyo story you guy. Nisema Chris usiwachilie. So hiyo raya juu imesweat juu you guy.
Oh. Raiko inaitwa nani?
Eh? Asi alikuwa anaitwaje? Nimesahau jina yake lakini I think ni Roba.
But it was not Chris.
I think ni Roba, yeah. Eh, hakuwa anaitwa Chris.
Okay, 'cause even remind.
Because alikuwa anatolea hiyo story asema kanalenga. Kalianza kuisha nguvu immediately jo.
Mm.
Mm.
Yeah.
Alafu dem akaanza kutoa zile za
'Cause at least your time.
Kalija crisis.
ovyo. Ati nime confuse. Eh, ili jam.
Hiyo ikufurahi, hiyo itanisaidia.
Eh?
Yeah.
Yeah, hiyo itanisaidia 'cause you guys tukiwa chuo tuko na raia kunaitwa Chrysogonus.
Ah. Mm.
Kunaitwa Chrysogonus.
Tena Chris Ogonas.
Mjaka.
Eh.
Chrysogonus Odero.
You guy, you go the extra
Sijaisahau.
Eh.
mile.
Yeah.
Eh?
Kunaitwa Chrysogonus Odero.
Eh, eh.
So you guys unapata jo ni Chrysogonus amekuwa akisugua. Hiyo ni serious jo.
Ni serious.
Yeah, you guy, at least hiyo ni one of the things ile naweza sema kwa Yesu Kristo,
Mm.
Eh.
sijaitwa jina ya mtu jo.
Hata mimi tu.
Yeah.
Oh.
Hey, you guy jo kanaweza shrink jo.
Mm?
Eh.
You guy alafu kanajua kana collapse kakiuko ndani.
Yeah.
Akoza kenye watu semanga ka reason kana reason higi tu.
Eh.
Eh, eh.
Kata kwa I can't take this. Inabidi jo mkatoe nje.
Eh.
Kuzina inaweza take kuwe na njaa ingine
Mm, mm, mm,
Mm.
ama ikue si dem yako.
Ama kuna so much. Unajua A$AP Rocky?
Akiwa ni wife wa raya
mm,
Ah, yes.
fulani.
mm,
You get unajua A$AP Rocky akasikia Chris.
mm, mm, mm.
Yes.
Yeah.
Kama si
Because there was a Chris. There was a Chris somewhere.
Eh?
Yeah.
hata mimi nisikie hiyo ASAP nitakuwa yes.
Mm. Ah.
Things are about to get rocky here.
Eh.
Yeah, so hiyo kuna ile uta understand. Yeah, ama rapture.
But I understand.
Mm,
Yeah.
You gotta keep it in.
mm, mm, mm.
Uitwe Bill Nass, unajua, unaelewa.
Ah, yeah.
Ah.
Yeah, unajua.
Billnass you guy na kazidi you guy.
Yeah.
Mm. Charlie Same.
Kuna hiyo jo. But I think hii watu wanafaa kuacha hii.
Eh. Mm,
The
Eh?
mm,
same way kuna kuwaga na dem fulani pia.
Mm.
Wacha nitafute huyo dem. Yo andikaga vitu zingine ile nasema like damn.
mm,
Mm.
Ile raya jo itaamua kusettle na huyu jo ni raya ya nguvu.
mm,
Na musemaga wase kama hawa na wa respect semagi cause they are better than me.
mm, mm,
I think anaitwanga yeye huyu dem hujitaga unprovoked.
mm.
Mm.
Oh, nammezea unprovoked Twitter, Karigo.
Alafu hiyo unajuaga hiyo pro ni
Mm, mm,
Mm.
ro ya unajua
And pro oh.
mm. Ah,
ngozi kwa ngozi.
Mm.
ah, nammezea ushoro andika
Hiyo
Mm.
vitu zingine jo.
andikaga vitu zingine jo
Mm.
Unajua dem anaweza penda ngono but
zinashindwa.
Mm.
nisijue anapenda. Si unaelewa vile namaanisha? Nisijue yani ako deep into, unajua.
Mm. Ah, usijue her whole side.
Mara sijui nataka kupenduliwa kama samaki ni ukisikia tu kwanza dem akianza kutolea hizo nataka kubomolewa, unashindwa madam nataka nikubomoe mimi nitakubomoa.
Mm. Yeah.
Mimi mwenyewe sijajijenga.
Ye andikaga zingine but I think yeah, ni sekete.
Si ni yule dem andika tu secretary all the time. Nammezea, nishamuona Twitter.
Sijaona yoyote ingine hapa saizi, but zake zote zinakuwaga her tweets are unprovoked, you guy.
Mm.
Mm.
Kuna ilo naangaliaga uko like damn.
Mm, mm.
Alafu kama hao sasa ndio waseka sisi tukinini wako like yeah, you're not a real man. Najua ndio kutoleaga hizo jo.
Mm.
You're not a real man. Uko like okay, so
Ah, you're not a real man.
Mm.
unajua a real man kunishinda. Mimi nimekuwa because most dudes, yes, sitasikia hizo vitu alafu dem ka huyo ni demwa ni kupepeta na kuacha, si
Not a real man. Mm, mm, mm,
Mm.
demu wa kukeep. Unacheki?
mm,
Umepataga kuna demu ingine nasty kumshinda ule anadu kila kitu ile anafanya but aongei, msata
Mm.
mm, mm,
mkeep. Hakunaga kitu su udhika nayo kaa kuembarasiwa, unajua hivyo?
mm,
Mm.
Yeah, dem jo amekuembarrass mbaya jo.
Yeah.
Yeah, but kuitwa jina la ingine jo, you get.
Eh, eh,
mm,
Yeah, but kama ni
eh. Kama ni wewe provider, you guy.
mm.
Kuna vitu hufai kuwa provided with.
Ah, alikuwa nakaondoa tu.
yeah.
Alikuwa nakaondoa tu.
Alafu tena kuna vitu you don't say.
Mm, mm,
Even if kama unajua sasa sex you don't know. Sex ni kitu, sexual urges ni vitu huwezi control.
mm, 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 mm,
Yes.
Kama zishai kuhappenia si vitu za kushare jo.
mm, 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 mm.
Kama if you respect the raya jo. Hata usiambie watu. Yeah, 'cause sasa the things you keep to yourself.
Kuna mademu toa za ovyo.
Eh?
Kuna mademu toa za ovyo. Kuna mademu wengine naonaga hapo Twitter wakiandika stories za mathreesome.
Yeah.
Vile asharokotwa threesome jo.
Na dudes mbili.
Jo, unaangalia unaona huyu dem ako serious.
Okay.
Na kuna msee anamkatia.
Mm.
Unajua once nishasikia kitu ka threesome you guy ni kukanyaga.
Mm.
Yeah, hiyo ni kanyaga kubwa kubwa.
Kukanyaga nikienda jo. Hiyo inaga negotiations.
Mm.
Yes.
Ati kulikuwa na raha iko ndethe inangojea. Hai.
Easy. Wacha
Hiyo picture ya ikinikujia you guy.
wacha threesome.
Psyche inakufia tu hapo. Dem anakuambia alikuwa anaondolewa and then kuna raha iko ndethe.
Wacha threesome. Mm.
You guy iko kwa dirisha inasema we namna gani?
Ah, nakuanga hapo, si ati kwa dirisha.
Oh, wanakuwa hiyo area.
Yeah, of course, threesome si lazima, si ni ya sum, like 1 plus 1, si unajua ziko pamoja.
Mm. Ah.
You're adding to something, eh?
Na sasa ile sasa hii raha nyingine inaondoana unafanya nini? Juu lazima ukuwe unafanya kitu.
Si, I don't know, maybe
Mm? Ama unashika haga hiyo raha nyingine twende.
unapatia momentum. Mimi sijui.
Yeah.
Juu kama ni ya mamanzi wawili na raha. Hiyo
Ah, hiyo tumekubali jo.
Hiyo tumekubali.
inaeleweka because huyu manzi mwingine anaweza kuwa anajikeep busy.
Yeah, You
Unaona? Mm.
Ya raya mbili.
get mi nakwambia hata si threesome.
Mm.
Mimi hata akiniambia ati asubuhi nilikuwa na huyu jamaa na jioni nikamalizana na huyu.
Mm.
Ai, waga ni turn off ingine jo.
Aha.
You guy pia mi hiyo ni threesome.
Sasa kinaishia hapo.
Sini bado zina add up.
Eh.
Mm.
Hata kama ulikuwa umemkatia kitu kama miezi 3, unamwambia madam, mbona hukuniambia tukianza? Ungeniambia tukianza hii maneno. Sasa unaniambia mambo ya mathreesome saa ile.
Yeah.
You guys kuna ka break up hapo immediately.
Lakini ujaonaga ile majuu najua siku hizi kuna hiyo jo inaitwa polyandry jo.
Mm.
So polyandry ni ile ni basically kusema dem ni kakuro fulani jo.
Mm.
So unapataga jo dem kaa huyo jo iko na raya mbili jo.
Mm.
These are my husbands. Chiki raya mbili jo zimetupa mbao. You guys try imagine the level of loser.
Mm.
Lazima ukue jo mkue raya mbili memari dem moja.
Mm.
Yeah.
Kusahau out of hizi whatever 28 days za mwezi kuna siku kadhaa ni za ye kunyesha.
Mm.
So mko na days ngapi za nyinyi wote kucelebrate?
Mm.
Nacheki.
Yeah.
Alafu juu unatoka hapo masikia ile raha ingine jo, alafu unajua unapata sasa since mko married na mko in the same house, anaambia both of you just walk around naked. Unacheki raha jo ni National Geographic. Unajua hivyo? Unapata raha ni National Geographic iko hapo juu yeye mwenyewe anaweza pokea hiyo National Geographic.
Eh.
Hata hizo ingekuwa hapo.
Mm.
Mm.
Hii imetafuta demu wa kawaida, kila demu wa kawaida akasema z.
Mm.
Mm.
Nikapata huu demu si wa kawaida. Alafu uko hapo tu.
Mm.
Alafu sasa shida waga raha hicho wewe try kumagine umeenda tu an African mother.
Mm.
Alafu udem ametokea. Alafu ana introduce huyu ni bwanangu na huyu pia ni bwanangu. Mathako anakuangalia na chikijo the loser. The loser you became. Yeah, you get mnaweza elewa. Cause me kuna pia never say
Ah, eh. Mm.
Okay.
never.
Mm.
Kuna ule anaweza tuoa ule sasa, you guy, kuna ule anaweza
No,
Mm.
tuoa ule sasa ni nini inaitwa ni mdosi kabisa.
Mm.
Chiki like dem ni mdosi
mm.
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 mpaka inabidi tu the only thing ile tu
Oprah.
Mm.
nitamuomba kijua usifanye ni lambe nyeti.
Mm.
Nyeti ni ya?
Yeah, hiyo as long as simlambi nyeti you guy itakuwa nimemuoa jo.
Mm.
Alafu you guy itakuwa kama Diddy.
Mm.
Nilikuwa na watch kuna documentary ya Diddy iko HBO
Mm.
Mm.
inaitwa The Fall of Diddy.
Mm.
Mm.
You guy Diddy alikuwa anatumana jo.
Mm.
Mm.
Nunua baby oil na Cialis. Unajua Cialis you guy.
Mm. Ile dawa ya kumbao. Mm.
Mm.
Cialis ni ile ya raya sildenafil you
Cialis.
Mm.
guy.
Cialis. Ah.
Mm.
Inaitagwa jina ingine Cialis.
Oh, ujue Cialis.
Yeah, zinajulia hapa.
Yeah.
Cialis ni noma, inaamsha mzee.
Eh. Eh.
Yeah.
Mm.
You guy nitakuwa hapo jo.
Okay. Mm.
A second husband.
Mm.
Kwa sababu pia hutaki kutupwa nje. Yeah.
Utaki, unataka kuperform jo.
Yeah. Alafu sasa uzuri anaweza taka kujua kwa
Eh.
Mm.
state gani,
Mm.
Mm.
because anaweza taka ile kimdivorce jo anatoka jo. Anani maintain jo.
Mm.
Yeah, kusika iko na kakitu.
Mm.
Mm.
Yeah, niachie zangu jo you guy.
Wow.
Juu kama ni hapo lazima, kama ni kuona si we si boyfriend. You're
Mm.
Yeah.
both husbands.
Mm.
Yeah. You guy kuna huyo jo.
Eh.
Kuna moja alikuwa na trend.
Eh, kunazo.
Hamkumwonaga? Ule alikuwa na trend na raya mbili.
Mm. Nilikuwa namcheki,
Mm.
Alafu ni ma black Americans jo.
nilimcheki jo.
Mm.
Uko hizi raya jo zinachomaje jo.
Maze.
Do you know? Hizo ndo zile raya unakaga nazo chini uko you come from a line of king and queens.
Mm. Mm. Mm.
Unajua hizo jinga za majuu.
Eh.
Yeah, jo. Yeah, wacha nicheki jo.
Ai, yeah, eh.
Kwani woman married to two
Oh.
Eh.
men jo. So kama mother fulani ka black jo.
Eh, kuna saa ingine vile mm.
Mm.
Yeah. Yeah, ala, oi, you get hata kuna zingine jo.
Mm.
Hata hapa Kenya jo. Oh shit.
Kenya pia iko.
Yeah, a woman from Kenya married Mwema Ngu and Mutuku Muya.
Oh, hiyo nakumbuka. Hiyo tulifanya hiyo
Mm.
Yeah, she has said that she
story.
Yeah.
doesn't regret the marriage and both men are happy with the marriage, jo.
Mm.
Yeah, jo. Alafu hapo imeandikwa polyandry is practiced in some areas of the Himalayas. Unacheki hiyo?
No, those Malayas.
Mm.
Yes.
Mm.
Including Tibet, India, Nepal na China. China na understand. China kuna madem enough.
Oh.
Mm. Kuna sema there are 37 million more men.
Yes.
Mm.
Yeah, China hakuna nini hicho.
Mm.
Yeah, so kuna hii raya jo iko inaitwa kuna raya mbili, Mwema Ngu na Mutuku
Mm.
Mm.
Muya.
Yeah.
Mtuku muya na mwemangu.
Mm.
Oh, hao ni maluza.
Alafu jo
Mm.
Mm.
ni maluza mbaya jo.
Mm.
Mm.
Jo, alafu nachikijo raya zote mbili ziko hapo jo zina kisu dem jo.
Mm. Ziko hapo zote.
Ziko zile ni maluza mbaya.
Ah, hiyo si mapenzi. Mwanaume wa kawaida you guy huwezi imagine jo raiki, hauwezi.
Yeah.
Ati naingia hapo hivyo.
Mm.
Ah, you guy huwezi imagine.
Yeah.
Hao ni watu wametupa mbao jo. Hiyo kitu labda sasa mraya kaa mimi, labda dem kaa Rihanna.
Mm.
Hiyo inaweza kuwa nangoja kwa mlango ya bedroom esa pamalize iga.
Yes.
Take your time.
Niko tu hapo na boxer.
Mm.
Niko nje ya mlango ya bedroom. You guy niko na my vitamins.
Yuka pia niko najua hii story.
Zinc.
Cheki. Atikile story musemaga Yeah, you get.
Eh.
Eh?
Kuna story musemaga ati hapa Africa hawezi sema
Eh, eh, eh. Mm.
Eh.
anything is not African culture.
Mm.
Mm.
You guy, Congo kuna kuwaga na hiyo story ya polyandry.
Mm.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Yeah. Congo kuna kuwaga na hiyo story jo.
Mm.
Mm.
Yeah.
Odema na wale wana watu wengi.
Yeah, kuna Congo kuna kuwaga na mademu wanaolewa na raya mbili jo.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah. So mko tu hapo tu mnasikiza Lingala jo, mkimpepeta jo.
Mm.
Leo ni siku yako, leo ni siku ya ira ingine.
Mm.
So kuna hata hapa ni woman married to two dudes. So anaitwa Francil Gisele with her two husbands Remy Murula.
Mm. Giselle. Mm.
Yes, Remy Murula na Albert Jales.
Mm.
Kuhusu story nakuanga nilikuwa nimeisikiaga Congo inakuwaga normal jo.
Mm. Mm.
Yeah, jo. Hiyo kumari like dem, like of course vile nimesema lazima mkuwe maluza design ingine.
Mm.
Yeah, 'cause kuna hiyo. But sasa US ndio kulikuwa na raha fulani jo. Kwanza ma beard gang fulani jo.
Mm.
Siko married to the same woman. Alafu unajua zile za US.
Mabia beard guy.
Yeah jo, unacheki jo ma beard gang jo.
You guy, jo.
Ko married hapo jo. Kitembea ya wife ndio anawaspank jo. Unajua kama like honey
Shida ni
Ni maluza
anakuja
guy, the most
kabisa.
jo mkono.
loser shit ni when ako in her days, you guy, alafu anaita kwa couch anawakadol, you guy.
Ni maluza jo, wanakaa tu maluza. Wapi mabwana zangu, pangeni hapo, nani leo hajaosha you guy? Mm.
Ah, you guys fanya ninoe ndevu jo.
Mm.
Oh, vile nimesema beard gang you get.
Nyoa ndevu jo, ma beard gang jo. Nyoa ndevu jo, mnajaibisha jo ya.
Yeah.
Na watoi ni wanani?
Mm?
Sasa tusini wewe.
Hauoni vile wanakaa kuchanganyikiwa, hebu cheki vile.
Oh, I think hii raya iliingia nini, the second husband ni the newest yenye iko na
Mm.
Yeah.
katoi kadogo.
Mm.
Sa hii raya ya mbele just said to watch, you guy, the woman get another.
Mm.
So hizo ndio vitu pia zile nini, tuki go back to wanaitwa nini, Democrats na story zao.
Mm. Mm.
Hizi ndio vitu zilifanya raya pia zikatoka Democrats, unajua.
Mm.
Mm.
Because Democrats walikuwa na wana support hizi ujinga.
Wana support hizo story.
Siku hizi I think wanaita polyandry.
Mm.
Mm.
Yeah.
Unajuaga hivyo?
Mm.
Inaitangwa polyandry jo.
'Cause kama umekuja pamoja, mnajua tu nyinyi wawili ni machizi, yeah?
Hizi ni mafiatu.
Lakini if you are married to nani, to that chick, alafu mekasio raya zinakaa ziko na age difference ya 5 years kulingana na watoi,
Yeah.
Mm.
alafu aseme ati analeta jamaa mwingine,
Raya ingine. Hizo ni gani hizo? Hizo ni za ovyo mbaya. Mm.
'cause hii raya ingine inakuja is the man of the house,
Mm.
Yes.
Yeye ndiye anapendwa ile mbaya.
yeah.
Unasikia hata yeye ndiye akona katoi kale kadogo ka last. Mm. Haya.
You guy, but jo nini nikitembea kwingi ona mengi you guy.
Mm.
Mm.
Yeah, jo. Mi kutembea kwingi ona mengi. Mi ile mengi tu nataka kuona saa hizi ni ule dem. Ule dem alikuwa married to Mengi, alikuwa anaitwa nani?
Mm.
Mm.
Mengi mga.
I know I'm crazy over you. Kaylin.
Oh, nani, Ken Lee,
Mm.
Kaylin, you guy.
Kaylin.
I'm crazy.
Yeah.
Oh, crazy, crazy, crazy.
Unajua ile raya ilikuwa worth $560 million.
Mm.
Mm.
You gonna know how much $560 million is?
You guy najua jo, najua.
Mm. Mm.
That's at least 70 billion Kenyan shillings.
Mm.
Mm.
Kaylin anakuwaga na twins wawili.
Mm.
You gotta adopt those little motherfuckers. Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.